Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya taarifa za yanayojiri. Familia ya mwanahabari mkongwe Jobik Ojanji kutoka kijiji cha Mundere, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, inazidi kuomboleza kifo chake. Mwanahabari huyo aliaga dunia kutokana na maradhi ya saratani ya uzazi. Familia ya marehemu inaishinikiza serikali kuu na ya kaunti ya Busia kuhakikisha inaweka vifaa vya kuwahudumia wagonjwa wa saratani katika hospitali mbalimbali ili kupunguza gharama ya juu ya matibabu na kuondolea wagonjwa wa saratani dhiki ya kusafiri mbali kutafuta huduma za matibabu. Ojanji amekuwa katika taaluma ya wanahabari kwa zaidi ya miaka 40 ambapo alianza taaluma hiyo katika taifa jirani la Uganda kabla ya kuingia humu nchini na kufanya kazi katika mashirika tofauti.
Jobic worked in Uganda's Ministry of Information and Broadcasting, that is as a radio announcer, and he was also a programs officer in Uganda. Then between 2020 up to now, he was also working as a news reporter and also like a radio presenter at the station Bulele FM. He was also working with the Western Nyota as a news reporter, both for TV and radio.
Alianza taaluma akiwa Uganda, just after school. After the government ya Idi Amin kuwa toppled, akaja hapa Kenya, then again he went back to Uganda. Akawa mwanahabari, akaanza kutangaza na kuandika katika magazeti. So hakuachia hapo mpaka alipokuja huko Kenya, akawa akaendesha hiyo taaluma yake ya wanahabari.
Biwi la simanzi limetanda.